Turejee Nairobi ambapo mtafaruku ulishuhudiwa katika kanisa la Jesus Is Alive Ministries linalomilikiwa na kasisi Margaret Wanjiru baada ya kundi la watu waliovalia sare za polisi kuvamia eneo hilo. Wanjiru akiwashutumu maafisa wa serikali kwa kuhusika na kile alichokitaja kama ubomoaji haramu wa kanisa lake. Wanjiru kwa wakati fulani alililia akilalamika kujeruhiwa, akilaumu serikali kwa kumpa kisogo, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Very sad that this is the government that we campaigned for.
Saa 5:19 Jumatano, kwa mujibu wa kanda hii ya CCTV, kanisa la Jesus Is Alive Ministries linalomilikiwa na mhubiri Margaret Wanjiru linavamiwa. Kundi la wanaume waliovalia sare za maafisa wa polisi na waliokuwa na bunduki wanaonekana wakiingia katika lango kuu. Kilichofuata ni kubomolewa kwa sehemu ya kanisa hilo lililoko kando ya barabara ya Haile Selassie.
Yeah, I know she's the one.
Wakati wa kisa hicho, Askofu Wanjiru anasema watu waliodai kutumwa na shirika la reli la Kenya walivamia mali yake na kuanza ubomoaji huku wakimdhulumu yeyote aliyejaribu kuwazuia.
Hawa watu wametuvamia leo, wanasema wametumwa na railways. And I want to say categorically, hii Werugha Lane haina property ambayo ni ya railways. These are our investments. Hii ni property yetu ya kanisa na neighbors wangu wengine ambao wako na properties hapa.
Wanjiru akisema kama mmoja wa wanakampeni wakuu wa Kenya Kwanza katika eneo la Nairobi, hakutarajia kulipwa kwa fadhila za punda.
Hii serikali ya Kenya Kwanza ndio tulipigania. I'm one of the chief campaigners of Kenya Kwanza government. I'm among the very first people that started selling and campaigning for His Excellency William Ruto. Truly, I wasn't campaigning to be repaid like this.
Mahakama ya Nairobi ilitupilia mbali kesi ya mwaka wa 2022 iliyopinga ujenzi wa ukuta kati ya ardhi ya shirika la reli nchini na kanisa la Wanjiru. Walalamishi waliishtaki shirika la reli la Kenya, halmashauri ya NMS na mamlaka ya barabara za mijini wakidai kwamba maendeleo yanayoendelea yanawazuia kufikia baadhi ya barabara jijini. Kenya Railways ilijibu kwa kudai umiliki wa eneo lote la kanisa la Wanjiru na majengo yaliyoko karibu. Kulingana na shirika hilo, utoaji wa ardhi hizo ulifanywa kwa njia isiyo ya kawaida.
Kuna Mungu mbinguni, wacha tuone what they can do.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.